Hello wanangu wa nguvu, wanangu baadhi watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi, na asante sana kwa kunifikisha 19,000 subscribers maze. Bila nyinyi yani sijui kama ningekuwa wapi yani. Nyinyi ni familia ambayo unapenda zaidi, na hii sauti ambayo unaisikia ni ya Lamonike TV kabisa ise. Mi kila siku nasemaga udaku, udaku hautaki uzembe msee baba. So leo nimekuja nikapatana na story fulani ambayo imetaradadi kule mtandaoni, imetanda sana yani, story ambayo imekuwa gumzo sana kule mtandaoni. Watu wengi wanajiuliza hivi ni kweli? Ehe, unajua sasa nimekuja hivi kuwasogeshea mchongo fulani, mchongo mzima kabisa yani. So kuna story ambayo inazungumzia RashidAbdallah. RashidAbdallah kuna hivi juzi ameposti mwanamke ambaye anaitwa Monica Kiragu. Monica Kiragu ni pia anafanya kazi kule Citizen TV kama ni mwanahabari pia kule Citizen TV kama RashidAbdallah. So alipomposti alisema sisemi kitu, hashtag sisemi kitu, alafu akasema happy birthday babe Monica Kiragu, Mungu anakupenda zidi kumpenda, unaelewa? So RashidAbdallah alipopost hivyo, Monica Kiragu akasema thank you very much babe, nashukuru bro. So unajua imekuwa gumzo sana. So watu wanauliza mbona anasema nashukuru bro alafu akishajibu babe. Watu wengine sasa wanasema mbona unaita na babe jamani, na wewe mwenyewe uko na mpenzi wako ambaye ni Lulu Hassan, ama mmeachana? Hayo ndio maswali ambayo yamekuwa mtandaoni yamekizungumza na watu wengi sana, kitu ambacho kimewacha watu wengi sana kinywa wazi. Sijaona kama Lulu Hassan amekuja kusema chochote, maana ukipita tu na hivi karibuni Lulu Hassan alikuwa na birthday, ndio hivyo alimposti tu akisema baada akatumia tu hashtag yake ya kawaida sisemi kitu, alafu akasema happy birthday, akaweka emoji fulani hivi makopa kopa ya love, lakini hakumuita babe, hakumuita darling, hakumuita chochote yani ise. So ni kitu ambacho kimeleta gumzo sana kule mtandaoni, watu wanauliza kwani RashidAbdallah wameachana? Alafu pia Lulu Hassan pia alikuwa amerespond back na makopa kopa, lakini hakusema chochote ama oh, vitu kama hizo yani. So kitu ambacho kimewashangaza wengi sana. So ngoja tuone inakuwaje RashidAbdallah, inakuwaje anaita mwanamke mwingine bebo akiwa na mpenzi wake bwana, ama ni jina la kawaida tu? Wewe unalizungumziaje hili jambo? Hebu dondosha comment kwenye comment section angalau useme inakuwaje, una feel aje, ni just a name ambayo kila mtu anafaa kuitwa yani, unaelewa? So dondosha comment alafu usikose kubonyeza kidude cha like maze. Alafu kama hujasubscribe bwana, ukikosa kusubscribe maze utaniua kabisa ise. Anyway, nawapenda sana wadau, nawapenda sana kwa kunisupport yani, upendo wenu ni wa ajabu sana ise. Ehe, hebu tusonge. Nikipata mchongo mwingine bado nitawasogeshea tu kiroho safi, maana mimi hapa ndo habari zilipo yani kinyama ise. Pulo pulo mazee, kuwa na